Up your name because of this morning, Lord. I honor you in Jesus' name. This place bless you mightily. Holy angels of this place. As we are about to pray, Lord, we pray that you are going to enable us, you are going to move with us. In Jesus' mighty name. May you take your seat in Jesus' name. Thank you very much. Please appreciate him. Thank you very much.
How you can protect your soul, vile unavyoweza kulinda nafsi yako. Unajua unapigwa vita, nikwambia kwamba shetani anaweza akashambulia mwili na akaiwacha nafsi. Pia shetani anaweza akashambulia nafsi akawacha mwili. Tena shetani anaweza akashambulia roho na akawacha hizo vitu zingine viwili. So nikasema kwamba kitu kikubwa ni nafsi, maana nafsi, nilipokuwa nazungumza kuhusu nafsi nikasema nafsi ni wewe mwenyewe. So nafsi kwa sababu ni wewe mwenyewe, vita ambavyo unapigwa kwa nafsi yako ni vita ambavyo unapiga wewe mwenyewe, maana nafsi ndio wewe. So nikazungumza kuhusu njia ambayo unaweza tumia na jinsi unavyoweza kulinda nafsi yako. Tukaona njia ya kwanza ni kwamba lazima ukafahamu ukweli. Wale ambao walikuwepo tulizungumza na tukamalizana. Jambo la pili tukazungumza kuhusu lazima ujue kupigana vita vizuri. Nikaongea kwamba kuna vita vizuri na kuna vita vibaya. Na nilipozungumza kuhusu kupigana vita vizuri, Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba fight the good fight, fight the good fight. So fighting the good fight, hapo ndipo nimezungumza mara mbili tatu hivi kwa wale ambao wamekuwa pale, wale ambao hawajakuwa, chukua vile mambo yalivyo, wewe chukulia pale penye umepata ukienda mbele. Na ninarudia tena unipate vizuri, nazungumza mafundisho ninayofundisha asubuhi katika kanisa hili sio mafundisho ya washirika wa kawaida, ni mafundisho ya waombezi. Is only attractive and is only beneficial, and this teaching is only good to only those people who want to pray, those people who want to go deeper in the spirit, those people who want to move in the spirit, those people who want to walk in the spirit, those people who want to please God. So these teachings are only pleasing them and are only beneficial to them. They are not beneficial to anybody else. That's why I cannot speak this message in the main service. I speak in the morning and then we go like that.
So ndio maana nasema jinsi ya kuweza kulinda nafsi yako, jinsi ama njia ya kuweza kulinda nafsi yako.
So leo nitakuwa nazungumzia njia tatu. Leo nitakuwa nazungumzia njia tatu, mbili nishazungumzia. Leo nitakuwa nazungumzia njia tatu.
Njia tatu ambao unatakana ujue ni kwamba nikaandika nikasema kwamba know him Christ who saved you.
Mjue Kristo aliyekuokoa. The problem that we have, many of us, is that we don't understand we have been born again. Sisi tumeokoka ama tumezaliwa mara ya pili, lakini makosa tulio nayo ni kwamba wengi hatumjui Kristo. Wengi tunamsikia Kristo. Unajua kuna tofauti ya kusikia kuhusu Kristo na kuna tofauti ya kumjua Kristo. So leo nitakuwa nazungumzia kuhusu kumjua Kristo, kumjua Kristo, kumjua Kristo. Leo ndio nitakuwa nazungumzia. Kama Bwana atafurahia kwamba niendelee, nitakuendeleza ujumbe huu Jumapili ijayo, maana ni mrefu mno
vile ambavyo umekuwa ukikuja. Kumjua Kristo.
We need to know Christ because
When we know Christ, it will be a benefit unto us. Tukimjua Kristo tutakuwa ni faida kwetu, lakini tusipomjua Kristo basi tutakuwa tumetupa. But tukimjua Kristo tutakuwa na faida. Tumuone Paulo anasema namna gani kuhusu kumjua Kristo. Nipe Wafilipi kama unaweza, nipe Wafilipi 3,
nipe 9 na 10. Nipe Wafilipi 3:9 na 10. Yule ambaye uko pale unaweza kusaidia haraka haraka because I want to run with time because I want to pray. Thank you very much. Nami nionekane mbele zake bila kuwa na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile haki ya Mungu ipatikanayo kwa imani katika Kristo, haki ile itokao kwa Mungu kwa njia ya imani. Huyu ni Paulo. Paulo anazungumzia na waandikia barua Wafilipi waliokuwa wameokoka, katika kanisa la Wafilipi ambao walikuwa wameokoka. I want to believe Steve, huyo jamaa yake alikuwa kule ni Filipino, alikuwa kule. So Paulo akawa anawaandikia Wafilipi barua hii, anawaambia Wafilipi kwamba kuna kitu kimoja ambacho mimi najaribu sana, enyi Wafilipi hamkielewi. Ninajaribu sana kwamba nionekane mbele za Mungu bila kuwa na haki yangu mwenyewe. Unajua kuna Haki yako mwenyewe na kuna haki inayopatikana kwa Kristo. So leo nitakuwa nazungumzia kuhusu haki inayopatikana kwa Kristo. Haki inayopatikana kwa Kristo ni kwamba kuna vitu vingine yule ambaye amekuwa akiona deliverance ikifanyika katikati yetu, nasikia kwamba huyu tulikuwa tuue, pastor ungetuachia huyu tumuue, lakini wanamwacha anapona. Wanasema pastor, mbona unaingilia mambo yetu? Yaani walikuwa wamesema kwamba kulingana na haki yao huyo mtu anatakana afe, kulingana na haki yao huyo mtu anatakana atolewe, kulingana na haki yao huyo mtu anatakana kuwe tajiri, kulingana na haki yao huyo mtu anatakana asiendeshe gari, kulingana na haki yao huyo mtu anatakana asisome, kulingana na haki yao huyo mtu anatakana asiende kokote, aishi maisha ambayo hawezi oleka, hawezi oa, na hawezi zaa, na hawezi fanikiwa maishani. Hiyo ni haki ya wanadamu, ni sheria za wanadamu. So Paulo akasema, anaandikia Wafilipi, anawaambia kwamba mimi Wafilipi, mimi nataka nikionekana mbele za Mungu, nisionekane mbele za Mungu kwa ajili kwa kuwa na haki yangu mimi mwenyewe ama kwa ajili ya haki yangu mimi kama mwanadamu, lakini nataka nionekane mbele za Bwana nikiwa na haki ama mambo yametendeka ndani mwangu ambao Kristo ndiye amesababisha afanyike. Kristo Yesu ndiye amesababisha afanyike, sio kwamba ni mimi nimeyafanya, wala sio kwamba watu wa kwangu ndio wameyafanya. Ndio utapata tunapiga maombi mengine, nasema kwamba kila kitu kilichopangwa na watu walionitangulia, kila sheria zilizowekwa na watu walionitangulia. So sio kwamba nipatikane na haki, nipatikane niko mahali na mambo yanatendeka mahali penye pako kwa sababu ya sheria au kwa sababu ya mambo ya watu wa kawaida au kwa sababu ya mambo yote, lakini nipatikane katika imani katika Kristo, haki itokao kwa Mungu kwa njia ya imani, ya kwamba Mungu amesema mtu huyu awe mtu wa maana, na vile amesema mtu huyu awe mtu wa maana, basi inakuja inatendeka kwa imani ndani mwa Kristo. Imani yangu ndani mwa Kristo inakuja, yale mambo yanatokea. Wewe shika foundation ambayo utanipata hapo mbele penye ninaenda na itakusaidia. So anasema kwamba mambo yenye yatakayotendeka ndani mwangu yasiwe ni mambo yenye mimi nimepanga, wala sio mambo ambayo sheria zimebuniwa mahali ambapo zimepanga, wala sio mambo ambayo ni sheria ambayo imenakiliwa na kuandikwa katika sehemu ya giza, sehemu ya siri na sehemu yote ile ambayo yale mambo ndio yananiendesha, lakini nikapatikana nikiwa na haki ya kwa vile nilivyo kwa sababu ya imani yangu ndani ya Kristo. Kama siku tulikuwa tunaambia kwamba imani ni kitu kinachokuwa kutoka kiwango hadi kingine, na maandiko yanasema kwamba imani huja na huja kukusikia na kusikia neno la Bwana. Yaani naposikia leo, imani inasikia neno la kwamba inaniambia kwamba hapa si maisha yako, inasonga leo. Nitakapoyasikia mengine kesho, pia imani inaniambia kwamba sio hapo ndio unatakana ukawe, inataka pia ukawe mahali pale, ninasonga. So faith comes and comes by hearing and hearing the word of the Lord. So imani hujengeka kwa kusikia neno la Bwana. Nipe verse number 10, nataka kutoka mbio kidogo. Nipe verse number 10. So Biblia inasema nataka, unaona nimesema kwamba tunazungumza leo number 3, vile ya kulinda nafsi yangu. Number 3 nimesema umjue Kristo aliyekuokoa. Umjue Kristo aliyekuokoa. Watu wengi tumeshindwa vita kwa sababu we don't know Christ who has saved us. Na nasikia kuhuzunika sana. Yaani watu wengi wanajiita Kristo, watu wengi wanaenda makanisani, but if ukiuliza hao watu kama wanamjua Kristo, hawamjui Kristo. Hawamjui Kristo. Wanasikia kuhusu Kristo, lakini hawamjui Kristo. Kuna wale wengine wanafikiria Kristo angali hapo msalabani. Kristo yuko msalabani. Kristo alitoka msalabani. Tukawa tunasafiri siku nyingine na Alfred, tukafika na Alfred mahali pengine, Alfred akaona Yesu amefungiwa mahali. Akaniambia, "Pastor, Yesu amefungiwa hapa." Kuna watu bado wanajua kwamba Yesu amefungiwa pale, wakitaka wanaenda kumpata pale penye amefungiwa. Tunaishi katika dunia ambao watu wanafikiria tofauti tofauti. Kuna wengine wanavaa Yesu asubuhi. Kuna wengine akiwa na gari, vile niko na gari anamweka Yesu hapo mbele. So Paulo anasema namna gani? Paulo anasema mstari wa 10 kwamba nataka nimjue Kristo na uweza wa kufufuka kwake. Maana yake Kristo alikuwa msalabani, alikufa na akazikwa na akafufuka.
So kama nataka kulinda nafsi yangu, lazima nijue imani yangu nimeamini nani.
Amen.
Vitu ambavyo nataka vifanyike ndani ya maisha yangu, ni nani mwenye anaweza niwezesha ili kwamba hizi vitu zikafanyike? Kama sijui basi siwezi faulu. So anasema nataka nimjue Kristo na uwezo wa kufufuka kwake. Number one. Number two, Kristo huyo anasema Paulo na ushirika wa mateso yake. Nataka nimjue Kristo mpaka na ushirika wa mateso. Yaani Kristo huyo aliteswa. Mimi ukaniuliza Kristo ni nani, nitakwambia namjua Kristo, namjua ni miracle worker, namjua anafanya mambo ya ajabu, namjua anaishi ndani ya watu, anabadilisha watu maisha, lakini bado nitakwambia namjua yeye na nashiriki mateso aliyopitia. Huyo ni Yesu ambaye najua.
Amen.
Lakini kama wewe ni mwombezi na unataka kulinda nafsi yako na haujui Kristo unayefuata aliteseka, na maandiko yanasema kwamba unataka ujue ushirika wa mateso yake. Kujua ushirika wa mateso ni kuingizwa kwenye mateso.
Amen.
Kama utakio, achana na hiyo mambo.
Amen.
I'm talking to sasa. Kama wewe unataka kuwa mwombezi wa kuguza mbingu, my brother, my sister, kama unataka kuwa mwombezi wa kuomba mpaka vitu vinafanyika, mpaka yani mbingu zinashuka, mpaka malaika wanakuja mahali penye huko, lazima ujue kufufuka kwake Yesu, nguvu zilizofufua, uwezo huu ulitoka wapi na unakaa wapi. Namba 2, lazima ujue mateso yake na uanze kushiriki.
Amen.
Teseka na wengine, kubali mateso brother. Kubali mateso. Kama umeingia kwa kikundi cha uombezi na unataka kuwa mwombezi, nataka nikwambie hivi ya kwamba kama hauko tayari kuteseka na kuwa kwa ushirika wa mateso yake, wachana na mambo ya Kristo. Ishi kama mtu wa kawaida.
Amen.
Some of us, nimekuwa hapa mkesha, nimetoka, ukiuliza alivyo nitakwambia, nimetoka asubuhi, nimeenda nimeshinda meeting Siaya, nimetoka Siaya na ile usingizi yote, nimekuja hapa, nimepata meeting iko hapa, nimekuwa kwa meeting hapa, tumeachana saa moja, nimeenda, umenipata hapa.
Amen.
Kama hutaki, kaa kama mshirika wa kawaida, kuja kanisani saa 2, saa 3. Barikiwa neno, nenda nyumbani. Lakini ukitaka kuwa mwombezi, mtu ambaye unaguza mbingu, mtu ambaye vitu vinafanyika, mtu ambaye mambo yanatendeka, lazima utalinda nafsi yako. Na nitakuonyesha kwa nini nafsi yako inachukiwa. Kwa nini shetani anachukia nafsi za watu ambao wameokoka?
Amen.
Kwa nini shetani anachukia nafsi za watu ambao wameokoka? Na kwa nini Zaburi anaandika anasema mateso ya haki? Unasikia vizuri kweli? So leo utajua kwa nini. Angalia. Namba 3, ukitaka kuilinda nafsi yako lazima ujue uwezo uliofufua Yesu Kristo unakaa wapi na naweza upata namna gani ndio ufanye kazi ndani ya maisha yangu. Namba 2, lazima ukubali kushiriki katika mateso yake. Yaani ukiteswa unasikia vizuri, yaani ukipitia hali ngumu unasikia vizuri, yaani ukiona mambo hayaendi unajua hasa hapo ndio ninaenda. Unajua kuna watu wamezaliwa, nilikuwa naambia watu usiku hapo, kuna usiku hapo makesha kesha. Nikawa naambia watu mkesha hapa kwamba mimi nikiona kimeniumania, nikiona mambo yamenikimbia kwamba hayasongi, najua sasa ndio ninasonga. Sasa hapo ndio nasonga. Nikiona upinzani najua bado niko kwa barabara. Nisipoona upinzani najua kwamba bado ulienda wapi? Ulipotelea wapi? Paulo anasema nataka nimjue Kristo na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake. Mjua Kristo katika ushirika wa mateso yake. Alafu jambo la tatu nasema kwamba ili nifanane naye katika mauti yake. Kwa hiyo tunasikia vizuri? Ili nifanane naye katika mauti yake. Mimi si bora kuliko wale ambao wamekufa. Pastor, kwa nini una risk? Mbona unajua mwanadamu anataka alale vizuri, mwanadamu anataka apate masaa kupumzika. Mbona unajitesa tesa pastor? Na ili hali Mungu amekubariki, ili hali Mungu ako na wewe. Kuna kitu natafuta. Nataka kumjua Kristo na uwezo wa kufufuka kwake. Sina haja na pesa. Sina haja na ulimwengu huu. Na ndio maana nasema katika Marko 8:35, itamfaidi nini mtu kupata ulimwengu mzima kisha apoteze nafsi yake? Ama mwanadamu anaweza faidisha nini nafsi yake? Amos, Utacheki nini nafsi yako? Yesu ndiye anasema katika Marko 8:35, mwenyewe ndiye anasema. Sasa hapa Paulo anasema ninataka nimjue, na Paulo anasema na uwezo wa kufufuka kwake. Maana nikijua nguvu zilizomfufua Yesu kutoka kwa wafu, nikijua zinatoka wapi na niweze kuziactivate ndani ya maisha yangu, nothing shall be impossible. Hakuna kitakachonishinda. Number 2, nikijua mateso Kristo alipitia na nianze kuingizwa katika mateso, sitakuwa na wasiwasi na sitatoka kwa Mungu. Ndio the more I will pray and I will pray powerful. Mpaka watu watashangaa waseme, na huyu jamaa mbona mateso yakiongezeka ndio jamaa naomba. Ana mtu mwingine analia maana ya kucomplain, mimi ninaomba. Hapo ndio natofautiana. Number 3, baada ya hapo nitafanana naye katika mauti yake. Yaani nitakuwa kwamba Kristo anaishi ndani mwangu. I'm no longer the one who's living, but Christ lives in me. Ndio ukifika katika mtu ambaye amejawa na pepo, ukisimama mbele yake unaona anaanza kutetemeka, pepo zinaanza kupiga nduru. Umesimama, hakuna kitu unaongea. Unafanana na Yesu katika kufa kwake. Amekaa ndani, wewe si maisha unaishi bwana, ni Kristo anayekaa ndani mwako. Wewe ulikufa, Yesu ndiye anakaa ndani mwako. So si rahisi. Hapo ndipo utalinda nafsi yako. Lakini kama hatujafika pale, my friend, nataka nikwambie kulinda nafsi yako ni ngumu. Inaweza tolewa wakati wote na wale wenye wametaka kuitoa. Inaweza pigwa wakati wote na wale wanataka kuipiga. Kwa sababu wewe umekataa kufika hapo. Sasa ukikataa kufika hapo utakuwaje? Haya, msikize Yesu huyu. Nataka nifanane naye. Sasa unataka kufanana na Yesu. Ndio huyu. Hebrews chapter number 5 verse number 7. Ndio huyu, fanana na yeye. Ndio huyu. Ibrania 5 mstari wa 17. Ibrania 5 mstari wa 17. Haiko jamani.
Mungu alipotaka kuonyesha kwa udhahiri zaidi ile asili ya kutobadilika kwa ahadi yake kwa warithi wa ahadi.
Hiyo ni 17. Haifiki nipe 7. Kama haifiki unanipa 7.
Yeye siku hizo za mwili wake
Basi ndio hiyo. Ndio hiyo. Hiyo Yesu ndio huyu. Yeye siku za kuishi kwake, twende.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana.
Sasa ndio huyo. Mwenye unasikia Paulo anasema nataka nifanane naye Yesu, ndio huyo. Ambaye anasema katika siku za maisha yake, katika siku za mwili wake Yesu. Kama Yesu bado anaishi vile wewe unaishi na mimi. Mwenye Paulo anasema nataka nimjue. Huyu Yesu siku moja aliishi, huyu Yesu siku moja alitembea kwenye maji, huyu Yesu siku moja alikemea pepo, upepo ukakoma. Huyu Yesu siku moja aliachilia nguvu za kufungua watu, watu wakafunguliwa. Huyu Yesu siku moja mapepo yaliweza kuinama mbele yake. Nataka nimjue Yesu ninayemwamini. Sasa siku zenye Yesu alikuwa anaishi, maandiko yanasema katika siku za maisha ya Yesu hapa duniani, maana aliishi hapa, ndio alitoka mbinguni. Ni kweli alitoka mbinguni Yesu akaja duniani. Lakini Yesu alipotoka mbinguni akaja duniani, Biblia inasema hapa duniani akiwa mwana wa Mungu, bado Biblia inasema alimtolea maombi. Yesu alikuwa anatoa maombi. Marko 1:35 inasema namna gani? 1:35 Marko inasema kama kungali kupambazuka, kama giza lingali liko nje, Yesu akatoka akaenda mahali pasiri ili ya kwamba aende aombe maisha yake. So nimesema kulinda nafsi yako. Number 3, mtambue Yesu aliyekuokoa. Mjue Yesu aliyekuokoa. Lakini kama wewe ni mwombezi na hutaki kujua Yesu aliyekuokoa, wewe achana na uombezi, kaa kama Mkristo wa kawaida. Unajitetea nini? Wacha kujisumbua. Kaishi kama Mkristo wa kawaida.
Ngojea kupata message za Wakristo wa kawaida. Wachana na message za waombezi. Lakini kama unataka mwombezi, kuna level tofauti na Mkristo wa kawaida. Yesu maandiko yanasema alitolea maombi na dua pamoja na kulia sana kwa machozi. Wewe unafikiria maombi ya Yesu Kristo alikuwa anaomba mpaka analia kwa machozi? Nikiuliza God is ni maombi ya aina gani yenye Yesu Kristo alikuwa anaomba mpaka anaanza kulia? Yesu mwana wa Mungu anaomba mpaka anaanza kulia kwa machozi. Wewe unafikiri maombi ya aina gani? Alafu Steve unaniambia umeomba. Wewe umeomba wapi? Haujaomba. Haujaomba. Wewe tu unaniambia unaomba. Wewe haujaomba. Wewe nini ilikuwa inamfanya Yesu analia? Ametoka mbinguni, ametoka karibu na Baba. Yeye ni Mungu. Asili yake kuna Mungu ndani. Lakini Biblia inasema akiwa duniani hakuweza kutulia. Akiwa duniani angeomba mpaka machozi yanatoka. John chapter number 16 verse number 24. John chapter number 16 verse number 24, maandiko yananiambia kwamba Yesu anaongea wanafunzi wake, mpaka sasa hamjaomba lolote. Yaani amewaangalia kutembea kwenye ametembea nao, ameangalia kuna kwenye amekaa nao. Waombezi, naongea kuhusu waombezi. Mpaka amewaangalia, amekuwa akitembea nao na amekuwa akikaa nao, mpaka anawaambia mpaka leo hamjaomba lolote. Yaani miaka 3.5 Yesu akiwa na wanafunzi anawaambia hamjaomba lolote mpaka leo. Kuna mtu amefika.
Yes.
Soma.
The Bible says, verse number 24, until now you have not asked for anything in my name.
Mpaka leo hamjaomba lolote kwa jina langu. Yaani unaweza shangaa mpaka unaweza sikia vibaya usema kwamba kwani hizo siku zote wanafunzi walikuwa wanafanya nini? Hawako wanaomba. Yaani Yesu alikuwa anataka wanafunzi wafike hapa. Kwa maana anasema akiwa duniani, Biblia inasema akiwa duniani alimtolea maombi Mungu na dua pamoja na kulia sana na machozi. Sasa alikuwa anataka wanafunzi wafike pale. Alfred, nangojea ufike mahali pale penye ukuanga ukiwa na jacket ya yellow and black. Ulipeleka pia jacket. Na mbona siku hizo uvaaji? Wakati ulikuwa kiroho ukaachana na hiyo jacket. Na kuomba urudi hapo. Unaona yule dada anacheka, anajua mahali penye ulikuwa. Siku Alfred ulikuwa umeokoka, ulikuwa unavaa jacket ya black and yellow. Ulikuwa unajua maombi. Na ulikuwa unaweza omba. Lakini siku hizi ushakoma, ushakuwa. Umekuwa kama mwanafunzi. Na Yesu anasema namna gani? Yesu anasema mpaka leo, mpaka sasa haujaitisha lolote kwa jina langu. Kama ni maombi hamjaomba, sijawasikia mkiomba. Niko nataka kuwabariki, hamjaomba. Niko nataka kuwainua, hamjaitisha. Niko nataka kuwafanya watu wakubwa, hamjataka kuwa wakubwa. 2021 imekuja, mkaridhika nayo. 2022 mkaridhika nayo. 2023 mkaridhika nayo. Wale ambao mnateswa, mkateswa, mkaridhika na mateso, mpaka sasa hamjaomba lolote. You are comfortable with your life. Kwa mshirika wa kawaida. But intercessors, intercessor ni mtu ambaye anafuata Yesu, anamjua Yesu aliyemwokoa na anakataa, anasema kwamba Yesu, wewe ndio nitakufuata, wewe ndio nitatafuta, wewe ndio nitalimana, wewe ndio nitamenyana, wewe ndio nitahangaika. Kama kuna kitu kinanikosesha amani katika ulimwengu huu, basi ni Yesu. Ni heri nipate Yesu nikose ulimwengu, lakini nikampate Yesu. Ni heri nikampata Yesu nikakose vyote ambavyo watu wanavipata, lakini nipate Yesu. Siku zenye waimbaji walikuwa wanaabudu, machozi inateremka tu yenyewe kama maji, zilienda wapi? Siku zenye waimbaji wangeinua mikono hivi na haichoki, wanamsikiza God, zilienda. Zimebaki siku za wakora. Wakora wanainuanga mikono staili hii, wakora. Lakini siku za wenyewe waimbaji wa Mungu zilienda wapi? Ndio maana Wakristo wanauawa siku na mchana. Ndio maana Wakristo wanakosa kupata kile kitu ambacho Mungu Amewapatia. Ndio maana urithi wa Kristo unachukuliwa. Mkristo anazaliwa kutoka kwa tumbo la mama yake mtu mkubwa. Akitoka nje wanakuja wanamchanganya, wanakuja wanachukua ile urithi. Na anamalizia akiwa mtu ovyo. Kwa sababu anataka maisha mastarehe. Jina Mkristo ni kwamba kumfuata Kristo. Nyota yako inaweza ikabadilishwa. Nyota ni maisha. Maisha yako yanaweza yakabadilishwa. Maisha yako wewe unaweza ukayauza mwenyewe. Maisha yako unaweza ukayapatiana mwenyewe. Na mtu anaweza kuja akachukua maisha yako. Na ukaishi kwa mahangaiko siku zote. Na nafsi yako ikaishi kwenye mateso mpaka ikafa. Biblia inasema pamoja na kulia sana na machozi, yeye awezaye kumwokoa na mauti, naye Mungu akamsikia kwa sababu ya kutii kwake kwa unyenyekevu. Mungu asikiangi tu maombi. Hey. Mungu asikiangi tu maombi. Hiyo ni ya intercessors. Mungu asikiangi tu maombi. Mungu anasikia. Unaweza kuja, mtu aliniuliza kwa nini ukitaka kuomba lazima utumie microphone? Yaani huwezi omba. Nikamwambia maombi yangu ni maombi yenye nataka mtu asikie na Mungu asikie. Siwezi omba polepole. Hakuna. Nitaomba kama sina microphone nitatoa sauti. Na hata nyinyi ni washahidi naombaga hapa kweli. Nitaomba kwa sababu ndio Mungu asikie na Mungu akujibu. It's not a joke. Biblia inasema Yesu akiwa duniani alitolea Mungu maombi na dua. Kuna siku nitakuja kuzungumza kuhusu tofauti ya dua na tofauti ya maombi. Hiyo ni vitu viwili tofauti. Usifikiri kitu kimoja. Ni vitu viwili tofauti. Alimtolea. Alafu anasema pamoja na kulia sana na machozi. Na alipofanya hivyo akafanya kwa yeye awezaye kumwokoa ambaye ni Mungu Baba yake na mauti. Kwa maana mauti ilikuwa imemkodolea macho. Nafsi ya Yesu ilikuwa inatafutwa. Tangu alipoingia, usinijaribu wewe, usinifanye nirudi kwa Mathayo. Tangu alipoingia kwa dunia, Mathayo chapter 2, alipoingia Herode akaanza kutafuta hiyo nafsi akiwa katoto kadogo, huyu ni Mungu. Herode akaanza kutafuta maisha yake. Herode ametafuta maisha yake, Herode ameachia wengine. Wengine wamekimbizana maisha yake. So maisha ya Yesu ya kulinda nafsi yake, ya kutunza nafsi yake, yalikuwa ni maisha ambayo yamejaa nini? Kulia, kuomba na machozi mengi. Hiyo ndio ilikuwa maisha yake, ili aokoe, alinde nafsi yake isitolewe. Na kuna yule ambaye angeweza kumuokoa na mauti, ambao leo tuko karibu kuanza kuomba ya kwamba Father, any arrow ambayo imekuwa fired against me, catch fire, break, ili ya kwamba aweze kuniokoa. Kuna yule ambaye anaweza kuniokoa, kuna yule ambaye anaweza kunitetea. So kama Yesu aliishi maisha hiyo, mimi nitawezaje kufaulu nisipoishi maisha hayo? Kama Yesu hayo ndio maisha aliishi, mimi nitatoboa namna gani kama siwezi ishi maisha haya? John chapter number 16. Nipe the second last verse. Second last verse. John 16, second last verse. Sikia mambo Yesu anazungumza kama nataka kutoka.
Tazama saa yaja.
Tazama saa yaja.
Naam.
Sasa ni Yesu mwenyewe. Kabla hata tujafika kwanza kuzungumza mambo mengine, nimekuambia ukitaka kulinda nafsi yako, je, ujue Yesu aliyekuokoa. Sikia vile anazungumza. Anasema namna gani?
Tazama saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu.
Na kuniacha mimi peke yangu.
Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yuko pamoja nami.
Mimi si peke yangu. Ninaomba kwamba ufike mahali kama Mkristo utatambua Kristo aliyekuokoa, ya kwamba alifika mahali kifo chake kilikuwa kinakaribia, nafsi yake ilikuwa imekaribia imefikiwa. Akasema, akaangalia wanafunzi na akajua kwamba wanafunzi wanamdanganya. Akamwambia, tazama, wanakuwa Wanafunzi, time inakuja ya kwamba kila mtu atatoroka na atatawanyika aende kwenye anataka, ataenda nyumbani kwake, lakini mtaniacha peke yangu.
Amen.
Intercessor si lazima ni kikundi cha watu, na si lazima niambie watu kwamba kujeni nataka tufunge na tuombe, na si lazima niambie watu kwamba kujeni tuombe. Hakuna. Maana intercessory is about intercession nini? Intercession ni mwito, ni wewe kumtambua aliyekuita, aliyekuchagua, na ukishamtambua unajua kwamba mtu huyu alikuwa mtu wa maombi, mtu huyu alikuwa mtu wa kulia, mtu huyu alikuwa mtu wa kupatiana dua, mtu huyu hakuwa na maisha mastarehe. Paulo anasema kwamba Paulo alitamani kumjua na akatamani kujua nguvu ambazo zilitoa huyu mtu kwa wafu. Na Paulo akasema jambo la pili, nikapate kushiriki mateso yake, ili namba 3 nifanane na yeye. So nikitaka kufanana na huyu mtu lazima niwe na mwito wangu wa maombi, ya kwamba niwe na mahali penye naweza jificha. Maombi sio kitu, na kama umeoleka na kama umeoa, maombi sio kitu ambacho mnakaa na bwana wako mnakubaliana. Maombi sio kitu ambacho mnakaa na mke wako mnakubaliana, ya kwamba tunamwambia my dear, ni wakati tunataka tuamke tushikane mikono tuanze kuomba. Utakosa kufanya kile Mungu anataka. Maombi ni kitu ambacho kibinafsi. Yesu anafika mahali anasema saa yaja.
Amen.
Yesu anafika mahali anasema saa inakuja na imekwisha kuwadia, mtakapotawanyika kila mmoja kwenda nyumbani kwake. Hii sio jambo la kuanza kusema kwamba kuja twende, kuja twende tuombe, kuja twende mlimani, kuja twende tufunge, kuja twende tutafute Mungu, kuja twende tufanye. Ni jambo la mtu peke yake, ni jambo la mtu peke yake. Anasema katika kitabu cha Marko, anasema kwamba atakayetaka kunifuata ashafanya nini? Ajikane.
Mwenyewe.
Biblia inasema ya kwamba wajikane. Biblia inasema aji. Aji ni mtu mmoja.
Amen.
Alafu anasema ajitwike. Ajikane 1, 2, ajitwike. 3, msalaba wake, sio misalaba yao. Sio misalaba yao, msalaba wake. Kisha alifuate. So mambo na intercessory, mambo na kuwa mwombezi ni jambo lako wewe binafsi.
Amen.
Lakini ukijenga ati nataka tuombe, utakwazika bure. Kuna mtu mwingine anapitia amani, wewe ndio unajua shida unapitia. Mimi nawaambianga, mimi shida zangu nazijua mimi mwenyewe.
Amen.
Na sina haja ya kukuulizia sana. Sasa kama hutaki kuomba vile mimi naomba, kaa. Raha ni yako, shida ni yako.
Amen.
Amani ni yako, baraka ni zako. So pia anasema kila mtu atawanyika atenda kwake na kuniache peke yangu. Lakini mimi japo najua, Yesu akasema siko peke yangu, niko na Baba yangu.
Amen.
Mimi nataka mtu ufike mahali kama mwombezi, ujua kwamba hata kama watu wanatoka karibu na wewe, hata kama wataona umechanganyikiwa, hata kama wataona wewe hauna mwelekeo, hata kama wataona wewe hauna kile unafanya, lakini wewe unajua kwamba siko peke yangu, niko na yule Mungu aliyeniumba na ninaomba, naendelea na mambo haya. Safari hii nimekataa, sitaiwacha, nimekataa, sita give up, kwa sababu kunaye aliye na mimi. Huyo ndio tenda naye mpaka mwisho.
Amen.
Hiyo inaitwa uombezi. Amen.
Amen.
Nipe mstari unaofuata. Maana najua uko.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Hayo nimeshawaambia ili mpate kuwa na amani ndani yangu. Nimeshawaambia mapema mambo haya kwamba ulimwengu watu wanaweza kuwa na nyinyi, watakimbia nyinyi, watawaacha. Lakini kama mwombezi, jua kwamba hata watu wakikuacha Mungu yuko na wewe. Hata watu watakutenga, Mungu yuko na wewe. Na haya nimewaambia, Yesu anawaambia wanafunzi ili ya kwamba mkawe na amani yangu. Twende.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Ulimwenguni mnao nini?
dhiki,
Ulimwengu mnao nini?
dhiki.
Wewe angalia mambo Yesu anasema. Nimesema point number 3 nazungumzia point ya kwamba number 3, ukitaka kulinda nafsi yako lazima umjue Kristo aliyekuokoa. Yesu mwenyewe ndio huyo anasema, mwana wa Mungu alipokuwa duniani katika Ibrania, maandiko yanasema angeomba, angeleta dua mbele za Bwana, angelia na machozi, angeugua kilio mbele za Bwana akiwa duniani. Sasa amefika, anaondoka duniani, anaambia wanafunzi ya kwamba ulimwenguni hakuna raha, ulimwenguni hakuna amani.
Amen.
Some of you mnataka magari. Unafikiri ukipata magari una raha, haujui unaishi wapi.
Some of you mnasema nikipata pesa, nikiwa na 30 million, 50 million, nikitengeneza pesa nitapata amani. You don't know where you are living. Mungu akusaidie.
Amen.
Mungu akusaidie. Naongea na waombezi. Wengine mnafikiria kwamba ukijenga nyumba utakuwa na amani. Kuna watu wamejenga hawajaishi ndani. Ukifikiria ni uongo, kuna nyumba jirani hapa. Ukitoka hii barabara kuna nyumba permanent hapo. Alijenga ni mtu anaitwa Caleb. Na hata hakulala ndani hata siku moja. Alijenga na akaingia akiwa kwa sanduku. Na sasa analala ndani ya mchanga, nyumba imewachia watu wengine wanalala ndani.
Amen.
Yesu huyo akasema namna gani? Ulimwenguni mna dhiki.
Amen.
Mungu akikuita kama mwombezi, usifikirie walimu una amani. Ukiitwa kama mwombezi, nilikuwa naambia Francis ndio ule, nilikuwa namwambia Francis, nikaambia Francis, fika level whereby usione walimu siku ya ibada, usione walimu kama walimu.
Amen.
Cheo na kofia walimu iwache mbali. Ikifika katika maombi, chapa maombi, unashughulika na nafsi yako. Kuna walimu ambao wameandikwa wakafanya miaka 3 wakatoka. Kuna wengine wameandikwa wakafika siku ya retire, akaretire, alipoenda kupata pesa akatoka. Kuna mwingine ameretire lakini amekufa kama hakuwahi kuwa mwalimu.
Amen.
Tunasema nisomeshe mtoto akuwe mwalimu yapata amani. Ulimwenguni hakuna amani.
Amen.
Mwingine anasema kwamba ninafikiria kwamba nisomeshe mtoto ya kwamba watoto wangu wakuwe madaktari nipate amani. Ulimwenguni hakuna.
Amen.
Ni vile wewe haujui. Ni vile wewe haujui. Ndio Yesu akawaambia wanafunzi wake, nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani ndani yangu peke yake.
Amen.
Mkitaka amani inside me, but not in the world. Nimeona watu wakinunua magari yakiviringia tu. Yaani mtu alinunua gari, gari na mkunsha na inamaliza. Mpaka mtu mwingine anakuja anauliza hata afadhali. Wanaenda kwa matanga wanalia wanasema hata afadhali haungenunua gari, ungekuwa na baiskeli. Maana ungekuwa na baiskeli tungekuja kuokota.
Amen.
Nimeona watu wakipanda ndege wakiwa kule juu. Wewe unaelewa, sitaki kuwataja majina. Nimeona wakiwa kwa ndege kule juu wakijua kwamba mambo yote ni sawa. Ndege ikakataa kule juu na ikarudi nao chini na wakaugua ndani. Akiwemo mmoja mkubwa wa wanapolisi mwenye mmezika juzi Mjaluoni, Ogolla.
Amen.
Aliamka mzima akiwa na cheo cha mkubwa wa polisi, akipita mahali polisi anaona ako salama. Mke wake akafurahia, watoto wake akafurahia, familia yake ikafurahia kwamba tuko na mtu mkubwa. Lakini ulimwenguni kapanda ndege asubuhi, anaenda kazini, ripoti ikakuja kwamba hakufika kazini. Baadaye ardhi ikampokea. Nafsi. Naongea kuhusu vile unaweza linda nafsi yako.
Amen.
Vile unaweza linda nafsi yako brother. Naongea vile unaweza linda nafsi yako dada yangu. Naongea vile unaweza linda nafsi yako. Wacha kiburi kisikusumbue wewe. Kiburi kikusumbue. Maombi yatakusaidia, masomo yasikusumbue. Cheo chako kazini kisikusumbue.
Amen.
Ikifika maombi hivyo ndio utalinda. Lakini Yesu mwenyewe anasema kwamba ulimwenguni mtapata dhiki.
Amen.
Wacha niwaletee lugha ambayo mnaelewa. Mnajua Kiswahili, nimekuja kugundua Kiswahili nyinyi hamsikiangi Kiswahili. Biblia inasema namna gani Kiswahili chenye wewe unaweza elewa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ndani mwangu kutakuwa na amani, lakini katika ulimwengu mtapata mateso.
Amen.
Sasa nikuja hivyo ndio mnipate. Ulimwengu mtapata mateso, mtaendesha magari lakini kuna mateso. Mtaishi kwa nyumba nzuri lakini kuna mateso. Mtasoma mpate kazi nzuri lakini kuna mateso. Mtapanda ndege muwe juu ya anga, mkishuka mateso.
Amen.
Hapo ni ulimwenguni. Si lazima uwe mtu wa maombi. Ujue kwamba nafsi yangu nataka nitetee, nafsi yangu nataka nilinde, nafsi yangu nataka iwe salama. Na kama wewe ni mtu ambaye unasema Baba, mikononi mwako naweka nafsi yangu, basi utaenda.
Amen.
Maana ukishaweka mikononi mwa Bwana, nafsi yako sisi tutaitoa namna gani? Tunatoa mikononi mwa shetani, lakini hatutoi mikononi mwa Mungu. Tunatoa mikononi mwa shetani. So Yesu akamaliza na kusema namna gani?
Lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Lakini jipeni moyo. Alishindaje ulimwengu? Ndio Paulo anaandika anasema, anaandikia Filipi, Paulo anaambia Filipi kwamba natamani Nijue Yesu na uweza wa nguvu za ufufuo kutoka kwa wafu. Hivyo ndivyo alishinda ulimwengu. Na nimtambue na nishiriki katika mateso yake, maanake tatu nitakuwa nimefanana na yeye. Nitakuwa nimefanana naye. Ole wako wewe mwombezi mwenye unafikiria ukiwa mwombezi maombi yako itakuwa soft na vitu vinaenda. Haiwezi. Hamjui Kristo. Hamjui Kristo. Mimi nilimwambia mtu alikuja akaniambia, "Pastor, ombanga tu kama sisi ndio tunaomba." Nikamuuliza, "Unashiriki wapi?" Akaniambia kanisa wapi? Akaniambia mahali penye anashiriki. Akaniambia, "Ombanga tu kama vile sisi tunaomba pole pole kama vile. Nikamwambia mimi siwezi omba pole. Mungu wangu ako busy, ako na watu wengi. Imagine msalaba peke yake, sisi ni watu kama, angalia hapa. Hapa ni watu zaidi ya watu 40, na ni msalaba peke yake. Wewe haujaenda Sululo, kuna watu Sululo pale. Wewe nakwambia hujateremka hapo Msambu, kuna watu wanaomba. Hujaenda Mlanda, kuna watu wanaomba. Na Mungu huyu anataka tusikie, maana Mungu huyu ana sikio moja. Ukitaka na kuonyesha, Isaya anasema sikio lake si nzito, ana sikio moja. Na sikio moja hilo nataka nipate maombi. So nikitaka mimi maombi yangu ingie kwa sikio moja, vile Isaya anasema, nasema Father, save me. Na jamaa moja ambaye alifunuliwa siku Yesu alikuwa anaishi mambo haya, alikuwa anaitwa Pati, mtoto wa Bartimayo. Huyu ndugu alikuwa ameketi chini, watu wanapita pita, wanapiga kelele, mama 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 mama, wanasema bwana tulikula mikate, bwana tulikuwa. But akauliza, kwani kuna nini inatendeka hapa? Wakamwambia kuna Yesu mwana wa Daudi kutoka Nazareti anapita hapa. Kwani anafanya nini Yesu? Anagawa pesa. Wakamwambia huyu jamaa hagawi pesa, shida yake anafungua watu kama nyinyi macho, viwete wanatembea mambo. Bartimayo akasema, mmesema anaitwaje? Yesu mwana wa Daudi. Basi Bartimayo akaanza, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Biblia inasema wale jamaa akamwambia, tulia. Tulia. Wale ambao mnapenda kutulizwa na mnatulia. Wale jamaa akamwambia Pati, tulia. Wacha kupigia watu kelele. Unajua hata tunachoka na kelele yako. Na Biblia inasema walipomwambia tulia ndio aliongeza sauti. Baadaye Yesu akafika mahali Yesu, kwa sababu kelele zilikuwa zimejaa mahali penyako. Biblia inasema Yesu akafika mahali akasimama akasema, mlete. Mimi nitaomba mpaka waseme mlete. Walipompeleka Yesu, ona wamempeleka amefika tena Yesu. Yesu huyu Bwana, Yesu akutendee muujiza, maana unahitaji uvumilivu mwingi. Ndio anafika pale tena Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Sasa naona tu. Sasa naona huyu ndugu ni kipofu. Soma maandiko. Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Jamaa kama nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona. Kisha akafungua macho akaona. Nikwambie mgeni. Wadada hapa, kuna wadada hapa wana heshima zao na heshima zao na upole wao na utaratibu wao. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa ametokwa na damu miaka 12. Biblia inasema akasikia habari ya Yesu. Aliposikia habari ya Yesu, yeye ndiye alijua hali yenye anapitia ndani. Yeye ndiye alijua hali anapitia. Hakuna mtu ambaye angejua. Yeye ndiye alijua hali. Hali yangu ni yangu, hali yako sio yako.
Amen.
Biblia inasema kwamba aliposikia Yesu anapita, Biblia inasema akamfuata kinyuma nyuma. Wewe unafikiri huyu mwanamke kufika kwa Yesu, unafikiri ni rahisi vile wewe unafikiria? Yesu kama nabii wetu ambaye wewe unajua Daudi, watu wanajaa karibu na yeye na huwezi mfikia. Nabii wetu Daudi. So unafikiria kufikia Yesu ilikuwa rahisi? Mnasema akaenda akapenyeza akamgusa. Unafikiria Yesu alikuwa anatembea na watu 12? Unafikiria Yesu alikuwa anatembea na watu wachache? Kulikuwa na watu mbele, nyuma ni watu, karibu naye ni watu wamejaa.
Amen.
Lakini mwanamke Biblia inasema kwamba akasema moyoni mwake nitajipenyeza. Na kujipenyeza kwenye alitumia mimi usiniulize, lakini jambo lenye najua ni kwamba kujipenyeza kwenye alijipenyeza, hiyo damu kutoka sana, alikuwa amekonda, alikuwa amekuwa kimshipi hivi, amekuwa shindano. Sasa katika ile wembamba wake alikuwa anapita mara anafinywa finywa na watu, anafinywa lakini anajikaza, anakanyagwa, anapigwa makumbo, anajikaza, anaambiwa wewe rudi nyuma, wewe ni mwanamke, wanawake ni wachafu, lakini anajikaza. Mwishowe akagusa.
Amen.
Alipoguza Yesu akasimama, Yesu akasema, nani ameniguza? Imagine kwa wale watu wote, mpaka hata Petro akawa na ufunuo. Petro akamwambia Yesu kwamba kuna watu wengi wako karibu na wewe, kila mtu anakuguza. Yaani kumbe watu wanaweza kuwa karibu na Yesu lakini waguze Yesu atoke bure.
Amen.
Petro alikuwa na ufunuo. Petro akamwambia, Bwana, watu ni wengi, na wewe ukifanya hivi mkono umeguza kwa watu, watu wanakuguza, ukipeleka mguu unakanyaga watu, watu wengine wanakukanyaga. Sasa wewe usituambie ati mtu amekuguza, kwani mtu gani? Si watu wengi. Kale kamama kakajitokeza kakasema, hapana, ni mimi nimemguza.
Amen.
Petro akashangaa, kwani tunaweza kuwa na rabi hapa na sisi tumemsalimia, tumekunywa na yeye chai asubuhi, tumehapiana na yeye na hakufeel, na kuna mtu mwingine ambaye tutembeaga naye lakini anaguza Yesu mpaka Yesu anafeel.
Amen.
Nimekwambia naongea kuhusu kumjua Yesu.
Amen.
Kuna tofauti. Unaweza mjua Yesu na utoke bure, na kuna mtu mwingine anaweza mjua Yesu na akatoka na faida.
Amen.
Kale kamama kakasema niliguza na hivi ndio imetendeka. Yesu akaambia, enda na umepona, imani yako imekuponya. Hawezi zuia kuomba. Inua mkono wako sema kwa jina la Yesu. Inua mkono wako sema kwa jina la Yesu. Kila chochote kilichoibwa juu yangu, kila chochote walichoiba ndani ya maisha yangu, leo hii masaa haya nataka kukirudisha, nataka kukirudisha, nataka kukirudisha, nataka kukirudisha kwa jina la Yesu. Sema, Lord, I want to restore everything that was stolen from my life. Say again, Lord. Say again, Lord, I want to restore everything that was stolen from my life. Say again, my Lord, Father, restore my soul. Sema, Baba, rejesha nafsi yangu. Kila umbwa, kila mnyama, kila mdudu, kila chochote chenye kinameza na kutaka kutafuna nafsi yangu, leo utaniachia, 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 utaniachia kwa jina la Yesu.